Inakuwa ngumu kuzi predict kwamba itakuwa ni game ya aina gani, kwa maana ya mfumo wa matokeo, kwamba nani ambaye atakuwa favorite zaidi kupata matokeo. Simba kwenye ligi ameanza vizuri sana. Simba ameshinda game zote mbili. Sio tu ameshinda, ameshinda kwa ushawishi. Nakumbuka game ya mwisho alishinda 4, sio? Mbele ya Fountain Gate. Bao la Jean Charles Ahoua, Steven Desedi Mukwala alifunga kwa vizuri. Kwa unaweza ukaona kwamba kwenye ligi Simba waliishia sehemu nzuri sana. Azam wameanza ligi kwa kuchechemea sana. Yani mechi yao ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, wanaondoka na alama 1, changamoto ikiwa katika eneo la ufungaji. Lakini pia wanakwenda mechi ya pili dhidi ya Pamba, kwao inakuwa ngumu pia, wanagawana alama. Wanaondoka alama 1, lakini Pamba wanaondoka na alama 1. Game ya tatu dhidi ya Coastal ndo wanashinda magoli mengi. Game ya nne ambayo wamecheza Azam wameshinda goli 1. Unaweza ukaona wameshinda goli 5 kwenye game zao tayari 4 ambazo wameshacheza kwenye ligi. Kwa hiyo hawana wastani mzuri wa kuscore katika eneo la mwisho. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakiangalia kwa haraka kwamba Azam FC wanatafuta gia. Wanatafuta gia gani? Wanatafuta gia pia nao ya kuondokea kurudi kwenye form. Kocha ni mpya, Rachid Taoussi naye pia anaangalia kwamba inawezekana ukawa ni wakati wangu mzuri wa kutafuta gia nzuri ya kuondokea na kuendelea kuperform vizuri. Lakini Simba pia Fadlu Davids na timu yake naye pia kuna namna ambavyo naona amejipata kwenye baadhi ya maeneo. Yaani Simba kwenye baadhi kuna baadhi ya maeneo naiona timu inaanza kuflow. Yaani kama amepata combination ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Miongoni mwao kati ya hayo maeneo ikiwa ni eneo la kiungo, safu ya ulinzi, unaiona Simba inacheza ikiwa imetulia kabisa kwenye hizi mechi za kimataifa. Lakini pia eneo la kiungo Mavambo na Kagoma mechi mbili wametai vizuri, lakini hata kama ikiwa Mavambo na Okejepha unaona kwa namna ambavyo timu inakuwa imetai vizuri katika eneo la kiungo. Kwa kuna maeneo ambayo kocha Fadlu Davids pia ameanza kujipata mdogo mdogo, kwa maana ya kuwa na ubora wa kujihakikishia kwenye eneo husika. Kwa hiyo changamoto itakuwepo namna gani timu zote mbili zinaweza zikawa vizuri katika eneo la mwisho. Kwenye issue ya kufunga, kwa kuangalia numbers kwa game za hivi karibuni, Simba wamekuwa na wastani mzuri wa kufunga mabao kuliko Azam. Azam wamekuwa hawana wastani mzuri sana. Na niliwahi kusema siku moja changamoto ya Azam imekuwa katika eneo la namba 9. Eneo la namba 9 bado halijawa na makali kweli kweli. Ndio maana ukiangalia kwenye hizi game mbili Nasro Saduni ndo anaanza kwenye kikosi chao na amescore almost game mbili mfululizo. Kwa hiyo inakupa picha kwamba kocha baada ya kufika Rachid Taoussi ameangalia kwamba why timu ilikuwa ina kwenye game zote mbili inatoka hivi, kwa sababu eneo la mwisho kwangu limekuwa lina makali. Nachungulia kwenye benchi, yuko mshambuliaji gani mwingine ambaye anaweza kaingia akaenda kuongeza uhai katika eneo la mwisho, kwa sababu Junior Branco ni kama vile ameshindwa kulinka mapema na viungo washambuliaji wa Azam, kwa maana mikimbio, lakini pia namna ambavyo anaweza akajiposition kwenye eneo la mwisho, kuna changamoto ambayo nilikuwa naiona. Kwa hiyo kwa Saduni kwake kwenye hizi game mbili ni kama vile yeye ndo ameadapt haraka sana na amekuwa mzuri katika eneo la mwisho akianza kufunga na kuwa na namba nzuri. Kwa hiyo Azam pia kwenye eneo la mwisho kuna hiyo changamoto ambayo wanaipitia kwenye kuwa wakatili zaidi, japo wakimtegemea zaidi Faisal kwenye kutengeneza nafasi, lakini Saduni akitazama kama mtu ambaye sasa hivi anategemewa kwenye kumalizia. Wao Simba kuna changes ambayo kwenye eneo la mwisho ilikuwa ni changamoto. Mukwala alianza msimu kwao akiwa na anastack sana kwenye kufunga. Lakini Leonel Ateba toka ameingia anaonekana ni mchezaji ambaye kwenye eneo la mwisho ameongeza kitu ambacho kinamfikirisha kocha Fadlu Davids kumrudisha Mukwala kama namba 9, kwa sababu Ateba kwenye eneo la namba 9 kwanza moja ameongeza kitu wanasema kinaitwa energy katika eneo la mwisho. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kuhimili dakika zote 90 bila kuchoka. Ameonyesha ubora kwenye game mbili za ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, game ya away na ya nyumbani. Ateba alikuwa mzuri sana kwenye kuweka mpira kwenye deep freezer na kuweka chini, alikuwa mzuri, lakini pia kwenye mikimbio akiwa anaelekea kwenye eneo la mwisho ameonekana pia ni mchezaji hatari, kwa sababu amefunga kwenye mechi dhidi ya Tripoli hapa nyumbani, lakini pia hata kwenye games ya away hakuweza kupata nafasi nyingi sana. Kwa Simba pia kwenye namna ambavyo games zinazidi kwenda wanazidi kuongeza ufanisi wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni aina ya game ambayo itakuwa very tough sana, lakini naamini kwenye eneo la mwisho yule ambaye atakuwa bora zaidi anaweza kaimeza mechi na kuimaliza. Hutarajii kuona Azam akipark bus, hautarajii kuiona Simba ikipark bus. Unatarajia kuona timu zote mbili zikiwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kushambuliana Kwa maana ya kushambuliana kwa zamu. Atakayekuwa mfanisi kwenye matumizi ya nafasi ndiye ambaye anaweza kaondoka na matokeo katika mchezo wa Azam FC.